Umasikini sio jambo linalopendwa na watu. Umasikini sio jambo la kufurahisha, na mara nyingi viongozi wa nchi wanatajwa ama kuonekana ni watu wanaoishi maisha ya kifahari ambayo kwa wao umasikini unakuwa umewapitilia mbali. Lakini kuna wazo linakuja, je, ili uitwe masikini unatakiwa kuwa na kiwango gani cha pesa ama mali? Unatakiwa uishije na unatakiwa kuwaje? Nauliza maswali haya kwa sababu nimekutana na makala mtandaoni inayosema list ya marais masikini barani Afrika, na hii imeandikwa na mitandao tofauti tofauti kama vile nigerianinfopedia.com pamoja na richestjet.com, na nimeona nikushirikishe na wewe. Muhammadu Buhari, rais wa Nigeria, anatajwa kama rais masikini barani Afrika. Anatajwa kuwa rais mwenye kipato kidogo zaidi ya wengine. Buhari anatajwa kuongoza moja ya nchi tajiri Afrika, huku yeye akiwa ni masikini. Huyu mpaka kufikia mwaka 2020 alikuwa na kipato cha dola 150,000 za Kimarekani. Sahle-Work Zewde kwa sasa anatajwa kama rais wa pili mwenye kipato kidogo barani Afrika. Rais huyu mwanamke wa Ethiopia ndio amewashangaza wengi, kwani anaongoza nchi yenye uchumi stahimilivu, lakini yeye bado anadaiwa kubaki masikini. Mwanamama huyu anapokea mshahara wa dola 3686 za Kimarekani na kutajwa kuwa na kipato cha dola milioni 1. Rais wa Angola Joao Manuel Goncalves Lourenço anatajwa kama rais wa tatu masikini barani Afrika. Rais huyu wa Angola aliingia ofisini mwaka 2017 baada ya kuwa waziri wa ulinzi kuanzia mwaka 2014. Mshahara wake unatajwa kuwa dola za Marekani 168.5 kwa mwezi, na fedha zote alizonazo zinakadiriwa kuwa chini ya dola milioni 1. Wakati naangalia listi hii nikamkumbuka anayeitwa rais masikini duniani kwa sasa, Jose Mujica, aliyewahi kuwa rais wa Uruguay. Alitoa mshahara wake wote kwenye kusaidia watu. Aliyetoka kwenye urais akiwa hana hata gari la kutembelea na kupewa gari aina ya Beetle na rafiki zake. Rais aliamua kuishi kwenye nyumba ndogo kijijini kule Uruguay, akifanya shughuli za kilimo yeye na mkewe wakiwa na mbwa wao. Rais aliyeishi nyumba ya kawaida kabisa. Haya sasa, kwa mujibu wa ripoti hiyo, je, umasikini ni nini? Na ili mtu awe masikini anatakiwa kuwaje kwa hadhi yake?